Ni sherehe kubwa. Sisi Yanga mnatujua hatunaga jambo dogo. Yaani kuna wakati tunahaga ofisini tunatafutaga tu ka aina fulani ka shughuli kaje tuwaonyeshe uwezo wetu wa kusherehekea. Sasa hii imekuja ya kwetu wenyewe. Yaani sherehe ya Yanga wenyewe kutimiza miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya Kita. Ni bonge moja la sherehe. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kuanzia kesho kwenye mijadala ambayo tuko nayo kwenye magrupu ya WhatsApp huko, kuanzia kesho nione mikeka ya safari ikianza kutengenezwa. Kila tawi, kila tawi nione mnaanza safari, tunakuja Mbeya kwenye sherehe za miaka 89 ya Yanga. Kila tawi. Na hapa kwenye matawi leo mkurugenzi wa wanachama na mashabiki atakwenda kutuonyesha kwenye kipindi cha miaka 89 na matukio ninayowaambia. Unajua kuna matukio ya activation, alafu kuna matukio ya digital ambayo tutakuwa tuna run wiki nzima hii. Moja katika vitu tunakwenda kuviona ni idadi ya branches ambazo Young Africans tuko nazo. Yaani kwenye miaka 89 Yanga anapokwenda kusherehekea anniversary yake, Yanga tuna matawi mangapi? Atakwenda kutueleza leo mkurugenzi wa wanachama, na tutakwenda kujua matawi tuliyofikia idadi yake, nani mwingine sio Tanzania, Afrika yuko nayo, nani mwingine ana matawi mengi. Hiyo ni hatua kubwa ambayo tutakwenda kuonyesha kama club tumefika kwa miaka 89. Kwa hiyo matawi haya yote ambayo idadi yake itakwenda kutangazwa leo, na waomba sana wanayanga nione mipango ya safari. Yaani kama tulivyoiteka Kigali Rwanda, tukaiteke Mbeya. Njia zote zinazoelekea Mbeya zote, kutokea kusini, kutokea sijui wapi, zote zile njia tuelekee Mbeya. Yaani tuelekee Mbeya. Watu wangu wa Mwanza nawaamini sana, hamjawahi kuniangusha. Tutoke Mwanza tuje Mbeya. Yaani Mbeya tarehe 10 inakuwa kijani na njano. Asubuhi tu ukiamka unajua leo hapa Mbeya imekuwa ni makao makuu ya Yanga hapa. Yaani kila kitu pale kinafanana na Yanga. Kwa hiyo tarehe 10 inshallah tuje pale kwa wingi. Mchana tu tumeshaingia, kwa sababu usiku ndio kuna bonge la party ambayo tutakwenda kulifanya. Usiku wa hiyo siku kuamkia tarehe 11. Lakini pia katikati ya hii wiki tutakwenda kuintroduce nyimbo mbili kubwa za klabu ya Young Africans ambayo tutakwenda kusherehekea nazo kwenye miaka 89 anniversary yetu. Nyimbo mbili kubwa za wasanii wakubwa ambazo tutakwenda kuzitangaza pia na zenyewe zitaingia kwenye sherehe za kilele cha miaka 89 ya klabu yetu ya Young Africans. Hiyo tutakwenda kuona kwenye ratiba yetu ya wiki. Kwa tarehe 11 ambayo ndio siku ya mchezo sasa, patakuwa pana matukio ambayo yameandaliwa pale na yenyewe kutoka asubuhi mpaka muda wa mchezo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wa Tanzania Prison, tumewaletea shughuli. Na hii shughuli ili ifane lazima mpoteane kwenye pitch. Yaani kutakuwa hakuna maana tusherehekee sherehe zote hizi alafu Prison asipoteane kwenye pitch. Kwa hiyo wachezaji eneo lao la kusherehekea ni kutogea wanayanga wote ambao tutakuja Mbeya furaha ya pointi 3, ili baada ya pointi 3 pati zile zifanyaje, ziendelee. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha pia ndugu zangu waandishi wa habari. Nimejitahidi kwa nafasi yangu kuzungumza na rais wa club. Kama nitafanikiwa nitapata pia na usafiri ambao tutaondoka na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, twende Mbeya mkashuhudie sherehe kubwa za miaka 89 ya club. Na nimelisema ili public, kama nitafanikiwa, ili tabia ya kuchukua zile nauli alafu mnakuja huku ziishe. Nikifanikiwa natangaza basi la waandishi ni hili, naondoka nao fulani na fulani na fulani na fulani na paadie nitawapa na kwa nimekata ule mlija wa huku. Kwa hiyo ninapambana, nikipata basi lile nitawachukua waandishi kama ilivyokuwa Rwanda, nitawachukua tasafiri, lengo na nyie mkaripoti matukio yote ambayo yatakwenda kutokea Mbeya kuanzia siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 11 ambayo Young Africans itakwenda kusherehekea kilele chake. Kama nitakosa basi mjilipie wenyewe, kwa sababu kwa wiki hiyo hamna content kubwa yenye thamani zaidi ambayo itakwenda kupatikana Mbeya. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari kule Mbeya, siku ya tarehe 11, tarehe 10, tarehe 11 mje muenjoy. Lakini wa kipekee kabisa leo pale Azam Complex nimewambia saa 1 tuna shughuli. Lakini kabla ya saa 1 pale Azam Complex shughuli kwanza kuanzia majira ya saa 6 kamili mchana tunavyozungumza, Timu yetu ya usajili wa mashabiki wanachama iko pale Azam Complex sasa hivi. Yuko pale mzee wa chaka tu chaka Jecha ameshakita kambi kwa ajili ya kuhakikisha kila mwanachama ambaye hajajisajili aende pale jisajili, achukue kadi yake papo kwa hapo. Lakini kama ulikuwa na shida ya kadi, ulilipia sio mwezi gani hujapata kadi, leo pale Azam Complex nenda kaonane na Jecha, tenti yetu iko pale nje, unapata kadi yako, unakwenda kuitazama mechi ukiwa na kadi yako ya Young Africans. Lakini la msingi nataka nilisahau, hii siku ya tarehe 10 pale Mbeya timu yetu itafanya pia mazoezi. Nafikiri mliona kule Kagera. Kwa wanachama wa Yanga wa Mbeya ambao mmeshajisajili na ambao mnataka mjisajili na muwe wa kwanza kushuhudia mazoezi ya klabu yenu pale Mbeya yakifanyika tarehe 10, kuanzia leo anzeni kutafuta kadi zenu za wanachama. Kuanzia leo tarehe 10 tukifika pale getini kama kawaida, niko mimi, yupo mkurugenzi Mbavu Nene. Usogei kama una kadi uingii. Yaani ukija unazuia kadi wapi, unaingia kuangalia mazoezi. Huo ndio utaratibu ambao tumeuanzisha na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Kila Yanga itapokwenda kwenye kila mkoa, mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake ikifanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 wamelipia kuangalia mazoezi. Watu 40,000 wamelipia kuangalia training ya Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao utaendelea nao na utaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo, tuweze kuyajibu, alafu tufunge tukajiandae na shughuli nyingine ya pale Azam Complex ya Yanga kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Yaani hii ndio ajenda, wala msiongee kwa wasiwasi. Waambieni Dodoma Yanga leo wanataka kurudi nafasi ya kwanza. Basi hakuna maelezo mengine. Nakaribisha maswali kama yapo. Siku ya Jumatano inshallah pale makao makuu uongozi wote wa Yanga utakuwa huko pale, kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe wa watendaji. Hili jambo litakwenda kujibiwa pale. Mimi naamini mtakavyoona tu lile jengo, mtakavyoona lile jengo lilivyokarabatiwa, ofisi zake, vitendea kazi mule ndani, kabla hata hamjauliza mnaweza mkaanza kujua kwamba hii kama sio bilioni ngapi, hii itakuwa ni bilioni ngapi. Yaani mtakavyotazama tu, wala siwasemee. Ila Jumatano hili jambo lako itakwenda kujibiwa. Jambo la pili ni ameuliza kwamba nafasi ya wanachama kuja kufanya tour kwenye club. Na hapo ni eneo sensitive kweli kweli, na nilikwambia tunakwenda level za kimataifa. Leo hii ukitaka kuitembelea Bernabeu, Santiago Bernabeu, hauendi tu kwa sababu wewe ni shabiki wa Madrid, umechukua ndege yako umetoa Spain unaenda kufanya tour. Hapana. Kuna taratibu za kufata kufanya hiyo. Mimi last time nakwenda kufanya tour pale Old Trafford nilipa pesa pale. Hey, nini? Tulisafiri wote au? Last time nakwenda Old Trafford nililipa pesa kufanya tour. Sasa sisi Yanga tuna wanachama wetu ambao wana kadi. Wale active members wote watakuwa wanawasiliana na idara. Bwana sisi utafuta unafanya booking tarehe fulani tufanye tour hapo klabuni tuangalie makombe yetu tupige picha. Kwa hiyo idara ya mashabiki na wanachama inakuwa inatoa zile taarifa kwamba wiki hii labda au mwezi huu wanachama fulani wanakuja kufanya. Ukiwa na kadi yako tu ya wanachama, hizo ndo benefit, ndo faida za kuwa mwanachama. Ukiwa wewe shabiki wa Yanga oya oya, mambo haya tena ndo basi haya. Ndio inaondoka hiyo. Yaani Yanga inaondoka hiyo oya oya, Yanga hamna tena. Tafuteni timu nyingine za Yanga, ishafika level za wanachama waone faida ya kuwa na klabu yao. Kama ni shabiki una kadi yako ya ushabiki uko nayo. Lakini package hii ni package special kwa ajili ya wanachama. Unaitengeneza, unawasiliana na idara, unakuja kufanya tour. Nimekwambia kuna kombe mpaka la mwaka 50. Michuano sio ilikuwa inaitwaje? Mwaka 50 kikombe Yanga tumekileta pale makao makuu. Yaani sehemu yetu ya kihistoria ukipita unaiona historia ya Yanga kwa picha rahisi. Asitokee mtu akamwambia mimi nina ubingwa mara ngapi, maulize makombe yako wapi? Kuanzia leo Jumatano mkifika pale Yanga, mkiona historia ya Yanga, mkirudi kwenye vipindi, mimi nina makombe sio sita, yako wapi? Yanga tumeona mataji yao yote ya ligi, tumeona mataji yao yote mpaka medali ya CAF tumeiweka pale. Tokee mtu akasahau, iko pia. Kwa hiyo Jumatano utakwenda kujua jibu la budget nzima ya ukarabati. Lakini kuhusu utaratibu wa kutembelea wanachama wa Yanga, hii ni fursa yenu sasa. Ushakuwa na kadi yako, ushalipia, fanya mawasiliano na idara, utapata fursa ya kuja kutembelea. Unapiga picha na makombe yako, unayabusu, unatembelea pia ofisi ya msemaji, unaiona, Unaona pale taratibu za mawasiliano, unakwenda nyumbani, mwana Yanga ametoka kwenye ofisi yetu, narudi kuenjoy kwa kadi yako tu ya wanachama ya shilingi 29,000. Swali la pili Nasibu.